Samahani dada, nimeona maisha yako yameanza kubadilika. Ninaona mitandaoni ukiposti picha zako. Komenti nazo unazipata na like. Sijui ni jinsi gani unavyofanya ili kufaulu haya.
Ndugu yangu, watu wanataka kuona furaha, siku hizi ikiwa huonekani mzuri, hujisikii mzuri, ulimwengu wa sasa umebadilika. Juma, lazima uende na wakati.
Nakubaliana nawe dada. Ni vyema kuenda na wakati. Lakini, wanasema ni bora kuishi maisha yaliyo ya kweli kwa njia iliyo sahihi. Lakini si kutumia njia ambayo si ya kweli ili kuishi maisha ambayo hayafai. Maana wewe nakuona picha unaziposti, lakini sielewi.
Haya ni maisha ya kweli, Juma. Watu wote wanajua mimi ni pole. Wanapenda kuona mazuri na mimi nawapa furaha. Hii ni sehemu ya maisha yetu. Sasa kila mtu anataka kuona kitu cha kupendeza. Sivyo shida na huzuni.
Dada, haya ni maisha ya kweli. Lakini, wanasema nini? Maisha yako yote yamekuwa tu ni kuwaonyesha watu, poses, na vingine vyote kwa picha unazoposti kwenye mitandao. Hapo unaweka picha tofauti, mavazi ni tofauti, ambayo ni ya kuvutia ndiyo, lakini hatuelewi.
Hii si kuigiza, ni maisha ya watu. Wanataka kuona kuwa na matumaini na mimi. Nawapatia amani na furaha. Hii ni fursa Juma ya watu kukuona ukiwa vizuri, kutembea vizuri na kukaa na amani.
Maisha yako ni ya kupendeza sana. Yaani kila siku nakuona unavaa vizuri, unakula sehemu nzuri, maisha yako ni mazuri sana. Kusema tu, siwezi kufikia kiwango chako, Amani.
Ehe, unajua mambo haya, lazima yafanyike. Kila siku, lazima watu waone napiga picha na posti hatua kubwa. Picha mpya zilizowekwa zimepata likes mingi sana. Inabidi ujue jinsi ya kudumisha furaha, Fatuma.
Amani, hii ndiyo ndoto yangu. Nataka kuishi maisha kama yako. Yaani, sina cha kusema. Umenipa motisha. Ninaanza kufikiria kubadilisha maisha yangu iwe bora zaidi.
Lakini, Fatuma, si kila kitu kinachoonekana mtandaoni ni halisi. Wakati mwingine watu wanatuonyesha yale yanayotaka tuone. Lakini ukweli ni tofauti kabisa.
Unamaanisha nini, Shani?
Unajua kuna tofauti kubwa kati ya kile tunachoona mtandaoni na maisha halisi. Hayo maisha ambayo watu wanaonyesha mara nyingi ni picha tu za muda mfupi. Ukweli ni kwamba wengi wanaweka picha zao furaha, lakini hawatuonyeshi shida zao. Sio kila kitu kinachoonekana mtandaoni ni cha kweli, Fatuma.
Shani, acha hizo. Sio kila mtu ako na shida atazionyesha mtandaoni. Hapo kwenye mtandao, unatakiwa kuonyesha sehemu bora ya maisha yako. Furaha ni furaha. Hata kama ni ya muda mfupi, mwisho wa siku watu wanajali kile wanachoona, si kile ambacho kinatoweka nyuma ya pazia.
Amani, maisha ni zaidi ya likes na comments. Unapokimbilia kuonyesha furaha yako ya uongo mtandaoni, unajisahau. Watu wanapenda kile wanachoona, lakini je, unafurahia kweli hayo maisha? Ukiwa na shida, likes hazitakusaidia.
Nimezoea haya mambo, Shani. Ninachokifanya ni kujua jinsi ya kujenga jina na maisha mazuri mtandaoni. Si unajua watu wengi wanapata mafanikio kupitia njia nyingi. Na mafanikio hayaendi na shida. Ni matokeo ya kazi nzuri.
Haya, niaje wasichana. Man, siku hizi naona posti zako kwenye mtandao. Naomba niambie siri ni gani?
Eeh, asante Ali. Ni kujua tu jinsi ya kuishi maisha bora. Kila mtu anataka kuona kizuri na cha kuvutia.
Ha ha ha. Lakini unajua kuna watu wanafuatilia mambo kwenye mitandao na wanaona jinsi wewe unavyonawiri, jinsi unavyopendeza, jinsi unavyofanya wewe. Yaani ni kabisa kabisa siku hizi kwenye mtandao wewe umejielekeza na umependeza.
Si rahisi kuchukua mambo kwa uzito. Kila mtu anafanya wanachohisi kinawafaa wao. Kwa sasa nafurahia maisha yangu jinsi yalivyo. Haya, ngoja niangalie picha zingine za kuposti. Acha niangalie picha zingine za kuposti. Kahawa ni nzuri, tutumie pia.